Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatano ya Julai 4 mwaka ni 2018. Asubuhi njema kabisa, unapata bahati tena ya kukutana na sisi tukupe kile ambacho kimejiri kwenye magazeti yetu, na leo tuna magazeti mawili, Mwananchi na gazeti lako la Kiingereza la Thecitizen. Tutakupa uchambuzi wa kile ambacho kimeandikwa kwa lengo la wewe kwenda kununua magazeti haya na kujisomea zaidi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana. Tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo ni gazeti bora kwa sasa Tanzania. Habari zake kubwa ikiwa na habari kubwa ambayo inamhusu msajili wa mambo ya ndani ambaye kama unakumbuka vizuri sakata la waraka wa KKKT lilifanya msajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani kusimamishwa kazi na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani kwa kipindi hicho Dr. Mwigulu Nchemba. Sasa Mwananchi wana taarifa ama wana habari kwamba msajili huyo alisharudishwa kazini. Unakumbuka aliachishwa kazi lakini hakutupa taarifa za kurudishwa kwake, lakini Mwananchi la leo asubuhi lina taarifa ya kurudishwa kazini kwa msajili huyo, na amerudishwaje na kwa nini, utapata taarifa zaidi ukinunua gazeti letu la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Habari ya pili ni kuhusiana na mkutano ambao ulifanyika jana Ikulu ya Dar es Salaam ukiwahusisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na viongozi wa staafu mbalimbali ambao waliwaalika Ikulu kwa lengo la kuzungumza nao masuala mbalimbali, wakiwemo mawaziri wakuu wastaafu, majaji na watu wengine ambao walikwisha tumikia taifa la Tanzania. Sasa Mwananchi la leo lina taarifa ama lina sababu za JPM ama Rais Magufuli kukutana na viongozi hao wastaafu. Utazisoma kwenye gazeti letu na utapata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao ulifanyika jana pale Ikulu. Habari ya tatu ambayo tunayo na ni kubwa pia ni kuhusiana na agizo ambalo alitoa Rais Magufuli juzi. Kama unakumbuka, wakati anazungumzia issue ama anazungumzia swala la ajali, alikuwa na aliwatupa lawama kwa makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na watu wengine kutokuwajibika kufuatia ajali za mara kwa mara kutokea. Sasa jana IGP ama mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amefanya mabadiliko kadhaa ya makamanda wa polisi wa mikoa, ikiwemo pia kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya amebadilishwa. Sasa ukitaka kupata taarifa za nani amekwenda wapi na nini kimetokea, gazeti lako la Mwananchi lina taarifa hizi zote kwa undani zaidi. Kumbuka pia katikati ya gazeti lako la leo kuna jarida maridhawa kabisa la siasa. Utapata makala na uchambuzi mbalimbali wa masuala ya kisiasa yanayoendelea nchini na duniani kwa ujumla. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuangalie upande wa gazeti la Kiingereza la Thecitizen leo lina habari kemkem na ni nyingi sana ambazo hutakiwi kuzikosa mtazamaji wetu. Lakini habari ya kwanza kubwa ambayo tunayo leo ni kuhusu sekta ya viwanda, ambapo sasa Wizara ya Viwanda imeunda chombo maalum kabisa kwa ajili ya kushughulika na uendelezwaji wa viwanda nchini Tanzania. Sasa ukitaka kufahamu chombo hiki kitakuwa kinafanya shughuli gani na kwa nini wizara imeamua sasa kuunda chombo maalum, kumbuka tunaingia kwenye uchumi wa viwanda kama ilivyo slogan ama msemo wa serikali yetu ya awamu ya tano. Kwa hiyo wizara imeona ni jambo jema kuunda sasa chombo muhimu ama chombo maalum kitakachoshughulikia uendelezwaji wa viwanda nchini Tanzania. Soma kwenye Thecitizen upate taarifa nyingi zaidi. Lakini pia habari ya pili ambayo tunayo ni kuhusiana na mwendelezo wa habari ambayo imeendelea kutrend toka juzi kuhusu kusimamishwa ama kuondolewa kwenye baraza la mawaziri aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba. Sasa Thecitizen wana uchambuzi ambao unaelezea ni nini hasa ambacho kinafuata sasa kwa Mwigulu Nchemba baada ya kuondolewa ama kutokuwa tena waziri wa serikali ya awamu ya tano. Habari ya tatu ambayo ni kubwa pia na ilionekana kuwa kubwa dunia nzima ni kutoka kule nchini Thailand, ambapo kuna taarifa ya watoto kadhaa kuingia kwenye mapango na kukumbwa na hatari ya mapango ambayo yana maji, na inasemekana kwamba watoto hao wataokolewa kama wataokolewa kwa miezi 4 baadaye, baada ya kuonekana kwamba sehemu walipo ni pabaya zaidi na hawawezi kuwaokoa kwa sasa hivi. Watakaa huko kwa muda wa miezi 4 na ndipo watapata msaada. Lakini habari njema ni kwamba watoto hao wapo salama kabisa na hawatodhurika na maji ambayo yapo kwenye mapango hayo. Kuisoma habari hii kwa undani, gazeti lako la Thecitizen lina taarifa nyingi na lina mwendelezo wa habari hiyo ambayo imetokea jana nchini Thailand. Kwenye upande wa habari za michezo tuna habari nyingi nyingi tu kwenye gazeti la Mwananchi, lakini habari kubwa zaidi ni kuhusiana na michuano ambayo inaendelea duniani, kombe la dunia, lakini pia michezo ya Kagame ambayo inaendelea nchini Tanzania hapa Dar es Salaam. Sasa Mwananchi wana uchambuzi wa mchezo kati ya Simba na Singida United. Simba ambayo inaonekana kupania kuchukua ubingwa wa kombe la Kagame, lakini pia Singida wakiwa na nia hiyo hiyo ya kuchukua ubingwa huo. Kumbuka Simba kama ina test wachezaji wake wapya ambao imewasajili, na mchezo huo unataraji kuonyesha sasa wazi kwamba sasa Simba inaweza kupambana kwenye michezo mikubwa kama hii au vipi. Kwa hiyo ukitaka kusoma uchambuzi huu, umechambua sana kuhusiana na viwango vya wachezaji hao, ni katika gazeti lako la Mwananchi leo. Lakini baada ya Brazil na Ubelgiji kutinga sasa hatua nyingine, wanakutana wenyewe kwa wenyewe katika mchezo ambao umechambuliwa pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Utapata uchambuzi wa mchezo huo. Brazil anaweza kumfunga Ubelgiji ama Ubelgiji anaweza kumtoa Brazil kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Kumbuka timu hizi mbili zinapewa chapuo ama zinapewa kipaumbele sana kwenye kuwania ubingwa, lakini lazima mmoja atoke. Kwa hiyo uchambuzi wa mechi hii upo kwenye gazeti lako la Mwananchi la asubuhi hii ya leo. Ni hayo kwenye magazeti mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Kupata habari nyingine nyingi zaidi, kumbuka website zetu zinapatikana, utasoma habari hizi kwa majina hayo hayo ya Mwananchi na Thecitizen, utapata taarifa. Mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Nikukumbushe pia kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube MCL Digital. Ina video nyingi sana ambazo zinawekwa kila baada ya muda zinapotufikia, na wewe unazipata kwa wakati muafaka kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie tu asubuhi njema.